Kuna kitu kakizungumza amekigusa kama kinaniingia sana kwamba tatizo sio muziki kutokuwa biashara. Muziki tayari ni biashara, ila tatizo ni wao wenyewe wasanii Kina bwana meneja maneno kujua kwamba unawezaje ukaufanya mziki wako kuwa biashara.
Kujua.
Meneja maneno, umekuwepo kwenye mziki kwa muda mrefu sana, umemanage wasanii wakubwa, labda kwa haraka tu ungeanza kutajia wasanii ambao tayari umesha manage kabla sijaenda kwenye swali.
Yes.
Nikianza na hao kwanza nitajua nini nataka ili Mtanzania apate nini ile picha halisi kwamba kwa nini nimeanza na hao wasanii na wengine wamefika wapi, wengine wako wapi, nini kiliwashinda na hawa, kwa nini walikwenda.
Kiukweli kabisa nadhani mziki kama alivyosema mtaalamu hapo kwamba mziki ni biashara. Kingine tu labda kinachotukosti ni kwamba wasanii wengi wanakuwa sijui ni kutokujitambua. Wachache ambao wanajitambua nadhani wana mafanikio. Mimi kwa wasanii ambao nimeanza kufanya nao kazi, msanii ambaye alinifungulia njia ya kuanza kufanya kazi na wasanii wengine ni TID. Kabla hajaenda jela mpaka kaenda jela, katoka jela niko naye.
Yeah.
Katengeneza Top Band, nikasimamia Top Band, kaenda jela. Top Band ile nimeisimamia mimi, nimetengeneza team kuweka kina Ommy Dimpoz, Felkano, sijui nani. Mpaka anatoka jela mwenyewe anakuja kustaajabu, anaona vijana wanaimba kopi ya nyimbo zake zote na hakuwa nao.
Sawa.
Baada ya hapo akanifuata Bwana Nasibu, naye akaniomba, bwana nahitaji kufanya kazi na wewe Diamond, nikafanya naye kazi na nikaanza na nenda kamwambie Mbagala nitarejea.
Diamond.
Baada ya hapo tukaitrafiana kama management, nikaamua kuachana nao, nikaajiriwa kwenye kampuni ya kusambaza albums za wasanii Tanzania. Pale ndio nikamtafuta mtu Samukweli marehemu, rest in peace.
Ndio. Yeah.
Samukweli nikamfanyia video, nikafanya promotion ya kazi yake ikaenda. Kazi ya mwisho kufanya kazi na Samukweli ilikuwa ni ile hata kwetu hapo.
Atakwetu hapo ya.
Yes, baada ya Samukweli, kwa sababu Rich Mavoko alikuwa bench kama mwaka mzima, naye ndio nikaanza naye na Slali, ikaja Nitarejee na isi ilikuja nani, ilikuja Follow Me, ikaja Marry Me.
Marimia.
Yes. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba mziki una biashara, mziki ni biashara. Sema tu wasanii wenyewe kujitambua. Niliokutajia kati ya wasanii ambao nimewahi kufanya nao kazi wengi nadhani unaona wana mafanikio. Siwezi kumzungumzia Ommy Dimpoz kama msanii ambaye nimemtoa kuanzia alivyoanza kuwa solo artist, lakini ni mtu ambaye nimempa mwanga kumweka Top Band mpaka akapata connection akawa na TID. Nimetoka pale, nimetoka Top Band nikamwachia Mubenga ile bendi. Na Mubenga ndo akatoka na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo ni njia mojawapo.
Yeah.
Ommy Dimpoz leo ana mafanikio. Ukimzungumzia Diamond ana mafanikio. Ukimzungumzia Rich Mavoko ana mafanikio japokuwa sio makubwa kiivo, kutokana na yeye labda pengine na weakness zake. Yeah, lakini nadhani wengi wana mafanikio.
Okay.
Yeah.